Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Dominika 21 ya mwaka C wa Kanisa, neno la Mungu linazungumza juu ya wokovu. Neno hili linatuonyesha kuwa wokovu ni mwaliko Mungu anaoutoa kwa watu wote, na hapo hapo ni mwaliko unamhusu mtu mmoja mmoja. Mungu haokoi kundi, Mungu anaokoa nafsi moja moja. Katika somo la kwanza, Mungu anaitangazia taifa la Israeli mpango wake wa wokovu kwa watu wote. Kwa kinywa cha nabii Isaya, Mungu anasema, wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Isaya anatoa unabii huu katika kipindi ambacho Israeli imerudi nchini kwake kutoka utumwa wa Babeli, na kazi inayoiona mbele yake ni kulijenga upya taifa lake. Ni kipindi ambacho Israeli inazidi kujitambua sasa kama taifa teule la Mungu. Kitendo chenyewe cha kutoka utumwani wao walikitafsiri kama ndiyo wokovu wenyewe. Sasa kilichotokea ni kwamba Israeli ilizidi kujifungia. Haikuruhusu mchanganyiko wala mwingiliano na watu wengine. Ni wao tu walijiona watu wa Mungu na mataifa mengine wakiwa ni wapagani. Mungu anapotangaza sasa mpango wake wa kuwakomboa watu wa mataifa yote, anawakumbusha Waisraeli mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwa wao kama taifa teule waliitwa ili wawe mlango wa mataifa yote kumjua Mungu na kuupata wokovu. Na jambo la pili ni kuwa wao hawataokolewa kwa sababu tu ni Waisraeli. Wao pamoja na watu wa mataifa mengine wataokolewa kama watafungua mioyo yao kulipokea neno la Mwenyezi Mungu. Tukiingia katika somo la pili, tunakutana na lugha ya kinyumbani. Ni lugha ya kinyumbani kwa maana inazungumzia malezi ambayo baba humpa mwanawe wa kuzaa. Waraka kwa Waebrania unachukua mfano huu, mfano wa baba ambaye ili kumlea vizuri mwanaye kuna wakati humkemea na hata kuna wakati humwadhibu. Sasa katika muktadha wa dhamira yetu ya leo, dhamira ya wokovu, somo hili linakuja kutuonesha kwamba ni Mungu anayeongoza watu wake katika njia ya wokovu kama vile baba anavyomwongoza mwanawe katika njia ya malezi. Mungu hutuonya kwa neno lake, na kupitia makosa yetu Mungu hutuadhibu. Yeye anayetilia maanani maonyo na kupokea fundisho la adhabu ya Mwenyezi Mungu yu katika njia salama. Katika somo la Injili tunasikia mtu mmoja anamuuliza Yesu, je, watu watakaookolewa ni wachache? Ni swali kuhusu takwimu, swali linalotaka kupima wokovu kwa kupitia asilimia, ili kama mwanadamu alivyozoea kupima uhalisia wa jambo kwa kuangalia takwimu, basi mtu huyu naye alipenda kuona uhalisia wa wokovu uko namna gani kupitia takwimu, kupitia idadi ya watu ambao wataokolewa na wale ambao hawataokolewa. Jibu la Yesu linakuja kumhamisha kutoka katika namna hii ya kufikiri. Ni kama Yesu anamwambia wokovu hauendewi kwa takwimu, bali wewe jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Ni hapa Yesu anasisitiza kwamba wokovu ni swala binafsi na kwamba Mungu anaokoa nafsi moja moja, haokoi watu kama kundi. Tunaishi katika jamii, tunaishuhudia na kuiadhimisha imani katika jumuiya pamoja na waamini wenzetu. Hayo yote yana lengo la kumsaidia mtu mwenyewe binafsi kuupokea wokovu yeye kama yeye. Tunaporudi katika swali hilo kwamba watakaookolewa ni wengi au ni wachache, Yesu anavyomjibu anamuonesha muuliza swali kuwa wanaookolewa wawe ni wengi au wawe ni wachache, kama wewe haumo kati yao, idadi yao haitakusaidia chochote. Wewe jitahidi, fanya bidii uupokee mwaliko wa wokovu, kwani mlango wake ni mwembamba na unaruhusu kuingia mtu mmoja mmoja.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshish na Puli na Ludi, wavutao upinde kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasioisikia habari yangu wala kuona utukufu wangu. Nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa, na watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana. Kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi. Na baadhi ya hao nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana. Neno la Bwana.
Sasa njoni wote jirani zangu, twendeni tuwahubiri mataifa habari za utukufu wa Mungu na watu wote wapate wokovu. Vipofu waone, viwete waruke, yatima wadeke, wajane wasifu ya kuwa yupo Mungu awezaye yote, yupo Bwana awezaye yote, Ni baba wa yatima, awezaye yote, mwamuzi wa wajane, awezaye yote, yupo Mungu awezaye yote.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, 'Ee Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana.
Waaibike, wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu. Ee Mungu, Mungu uniokoe. Ee Bwana unisaidie ima. Ee Mungu, Mungu uniokoe. Ee Bwana unisaidie ima. Ndiwe msaada wangu na Mwokozi wangu, Ee Bwana usikawie. Ndiwe msaada wangu na Mwokozi wangu, Ee Bwana usikawie.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, katika masomo haya ambapo kanisa limetupatia kwa Dominika hii ya 21 ya mwaka C, ninaona kuna msisitizo mkubwa sana juu ya umuhimu wa kuzingatia wajibu binafsi katika kutafuta wokovu. Ninaona hivyo kwa sababu kuna wakati ambapo maisha yetu ya imani yanamezwa mno na kundi la marafiki, Kundi la wafanyakazi wenzetu, kundi la wafanyabiashara wenzetu, wanasiasa, majirani na kadhalika na kadhalika. Hao wakienda na mimi naenda, wasipoenda na mimi siendi, wakifanya hiki nafanya, wakiabudu na mimi naabudu. Sasa kama kundi hili linamsaidia mtu kuikuza imani na kuishika njia ya wokovu, ni bahati nzuri. Vinginevyo ipo hatari kubwa ya kupotea. Ni muhimu kutambua kuwa imani inatusaidia kuona uhusiano binafsi ambao Mungu anao kwa kila mmoja wetu. Imani inakuonyesha kuwa Mungu anakutambua wewe kama wewe, anakuita kwa jina lako, rejea Isaya 45 aya ya 4. Sasa ni muhimu kuukuza huo uhusiano binafsi na Mungu ili kuufikia wokovu ambao Mungu amekuandalia. Msemo wa Kiswahili unaosema kukaa ndani ya maji sio kutakata unaweza kutusaidia kuupokea ujumbe wa Dominika ya leo na kutambua umuhimu wa juhudi binafsi katika kuiendea njia ya wokovu. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padri Achilles Narcis Chalukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.